Vitu vingi, tumejifunza vitu vingi kupitia kwake.
Mm.
Tulikuwa wadogo tunamuona kwenye TV mpaka hapa tulipofikia ni pigo kubwa kwa upande wetu.
Mm.
Mzee ameacha pengo na tutaendelea kumwenzi kwa yote ambayo ametufundisha.
Okay, enzi za uhai wake alikuwa mtu wa aina gani labda kwenu nyinyi kipindi ambacho mlikuwa mkifanya kazi?
Kwanza alikuwa ni mtu wa kutuelekeza sana, lakini pia alikuwa mcheshi kwenye kazi tunapokuwa pamoja.
Mm.
Anaweza akaweka ukubwa pembeni, tukawa kama lika moja tukataniana, lakini penye kuonyesha yeye mkubwa atakuwa mkubwa kwa ajili ya kutuelekeza sisi wadogo. Ni mzee fulani alikuwepo hivi fair sana, tulikuwa tunamuelewa, hata ukikaa naye hivi una enjoy, tuna miss. Mimi wakati mwingine tulikuwa tunakujaga kushuti maeneo haya hapa, akisikia tupo sehemu lazima aje na atakaa hapo mpaka tukiondoka.
Ni kitu gani ambacho alikuwa nacho tofauti na wasanii wengine akiwa kwenye set?
Alikuwepo na viatu style ambayo hamkupanga nyuma ya kamera, mnaelekezwa. Mkishaelekezwa, mkifika mbele ya kamera unashangaa mzee kaja na kitu kingine tofauti ambacho wewe ghafla lazima kikuchekeshe, lazima utoke nje ya mudi, ama utacheka ama utasema sasa ipo haja kuwepo, lakini kinakuwa kitu kizuri kwa upande wake.
Na kitu gani wasanii ambao tumebaki kwa namna moja au nyingine cha kujifunza ambacho akakifanya mzee enzi za uhai wake?
Kikubwa cha kujifunza kwanza upendo, lakini pia kuwa sawa na kila mtu na kumwelekeza pale anapokosea na vitu vingi ambavyo tunajifunza kupitia yeye, kwa sababu ni mkongwe sana kwenye sanaa, sio tu sanaa ya screenplay, yeye toka stage play, na mimi nilianza kumsikia toka kwenye redio. Sasa sijui niseme radio play, nimeanza kumsikia RTD, michezo ile
RTD
Kipindi hicho.
ya mambo ya Popo Bawa, nakumbuka. Salala ndo alikuwa mzee Pembe.
na kipindi hicho mdogo mdogo sana.
Mimi niko darasa la pili la tatu kama sikosei. Kwa hiyo tunajifunza vitu vingi toka tukiwa wadogo mpaka tunakuwa wakubwa, tunaonana naye, tunacheka naye. Vingi tutavikumbuka na tunamuenzi kupitia hivyo vitu.
Pengine taarifa ya ugonjwa wake uliipata?
Unajua hapa katikati kama unavyoelewa kuna wet film, kuna nini film, sio kuna nini film, kuna nini TV, kuna nini TV.
Okay. Filamu ziko nyingi hapa kati.
Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanadili wao kwa wao kwa wao.
Wao kwa wao.
Angalau sisi hiyo mara ya mwisho ilikuwa kama ni miezi 6 hivi ndio tulifanya hiyo baraza la wazee tulikuwa naye.
Okay.
Kwa hiyo kipindi cha ugonjwa si kuwa na taarifa, kwa sababu unajua ndio ni familia moja. Ndio maana kuna utofauti kati ya zamani na sasa hivi. Mimi nimekuja kusikia taarifa kwamba mzee amefariki jana na alikuwa anaumwa pia. Nimekuja kusikia jana. Kwa hiyo tunajifunza pia kupitia hilo, lazima wasanii tuwe tunawasiliana na kwenye vyama vyetu tuwe tunajumuika kwa pamoja, tunapata taarifa zaidi kwa yoyote msanii yoyote ambaye yupo katika hivyo vyama.
Lakini jumuiya ni kubwa na ninavyofahamu ni kwamba kwenye jumuiya yenu kuna taarifa ambazo zikiwa mgonjwa yupo, nani yupo,
Yeah. Sasa kama nani mic nitaimeza. Maana inakuwa kama koni.
Okay, kulikuwa kuna mgonjwa, taarifa zinatoka, kulikuwa kuna hiki, na kama tunakumbuka vizuri, hata taarifa ya ugonjwa wa Zimu ilipita kwenye jumuiya na mkajiunganisha kama baadhi ya watu, mkaenda mkafanya kitu. What happened kwa baba yetu au babu yetu? Ilikuwaje? Taarifa haikupita ama ni familia ilifanya ugonjwa wake kama siri?
Ya group lipo, na mara nyingi sana kunapokuwa na shida kama hizo tunakuwa taarifa zinakuja kwenye group.
Mm. Okay.
Lakini utakuta kuna mtu mwingine hakuleta taarifa.
Okay.
Na ndio maana tumesikia kwamba mzee Pembe aliugua kama wiki, kwa taarifa za chini chini ambazo nimezisikia.
Mm. Yeah.
Nafikiri sio haraka sana sisi kutambua. Yaani kama ingekuwa mtu mwezi, it means ni siku 14 ki group. Siku 14 mtu anaumwa, taarifa lazima zifike kwenye group na tuweze kuzishughulikia. Kwa kama ninavyokuelezea ni wiki moja taarifa za kuumwa kwa Pembe na jana ndo amefariki. Kwa hiyo hapo umenielewa nafikiri. Sasa
Kuna kitu gani ambacho sisi hatukijui kwenye sanaa ambacho ukiwa mnashiriki naye kipindi cha uhai wake alikuwa akikifanya, unatamani Watanzania pia kupitia vyombo vya habari waweze kufahamu, kama ni ucheshi, kama ni kazi nzuri, kama ni ugomvi, kama ni kitu chochote ambacho kishawahi kutokea nyuma ya kazi zake?
mzee Pembe hakuwa mgomvi. Kwanza sehemu yenye ugomvi Mtashangaa ni yeye ashatoka, yuko mbali kweli. Nyinyi huko mtapasuana, mtafanyaje? Mtakuja kujiuliza mzee yuko wapi? Baadaye sema ni ugomvi wa nini bwana, mwili wenyewe ndio huu tunategemea kuweke kwa timu. Mwisho wa siku mimi nipasuliwe nitoke jicho nikae movie za kijambazi. Sina mwili wa kijambazi. Kwa hiyo alikuwa mtu fulani hivi ambaye anapenda tu fly, lakini panapotokea ugomvi amesuluhisha, mmeshindwa kumuelewa, anajitoa pembeni kabisa. Akaa hilo eneo.
Na tumeona baadhi ya wasanii wengi wakiwa na maskendo mengi, kiki na nini, lakini kwa Mzee Pembe imekuwa tofauti. Unadhani ni kwa nini? Lakini pia jina lake limezidi kushine na kuwa akizungumziwa vizuri mpaka hapa tunapozungumza akiwa tayari amefariki. Nini wanakosa wasanii wengine?
Watu wengine wanafanya vitu kulingana na wakati uliopo, lakini kwa wale ambao wa zamani wanaelewa nini wanafanya katika sanaa. Hata sisi ambao tumekuta kwa wakubwa zetu tumejifunza kupitia hivyo, ndio maana unaona tuna kiki za ajabu ajabu. Kwa hiyo Mzee Pembe alikuwa anajielewa, sio yeye tu peke yake, hata kwa Senga unafikiri hakuna hilo swala, kwa Mtanga, Mwogo Mchungu, wasanii wengi wa Kongwe wa zamani hawanaga hivyo vitu.
Mwogo mchungu.
Kwa hiyo mimi kwangu, mimi lini nimesikia mimi na kiki?
Vipi kwako? Nimeuliza vipi kwako?
Mimi sina kiki yoyote.
Pengine ni kipi ambacho tunajifunza kutokana na hili la yeye baba yetu ama babu yetu kutokuwa na skendo ya aina yoyote kwa nyinyi wasanii?
Tunajifunza heshima, kujiheshimu kwenye kazi zako. Unajua sanaa ni kama kazi nyingine, kwa hiyo unatakiwa uiheshimu, usifanyie kitu tofauti alafu baadaye watu wakakuweka katika picha nyingine.
Okay.
Yeah.
Maneno yako ya mwisho ambayo uliwahi kuzungumza naye labda hata kwenye simu.
Mara ya mwisho nilizungumza naye tulipatana bei
Bei ya kufanya nini?
ya kuja kushuti, kwa sababu pia mzee alikuwa na msimamo sana na kile kitu ambacho anakifanya.
Okay.
Kwa hiyo kama anakuja kushuti anataka ajue sini zake ngapi na kiasi chake kiwe hicho hicho. Na kama ukiona umeongea kwa mzee Pembe mmeshindwana, usiende kwa Senga kwa sababu tayari hapo Pembe kashapiga simu kwa Senga.
Washambizana tayari.
Washambizana. Kwa hiyo ukitaka ni vile vile.
Kwa maana wao walikuwa hawawezi kufanya kazi mmoja, wanatakiwa wafanye wote wawili pamoja.
Yaani mara nyingi sana wanapaga wenyewe wawili. Na hata unaona kama kiwepo mmoja kidogo kuna raza fulani inakuwa inapotea.
Potea.
Na ndio maana naweza nikasema hii pole sana kwa baba yetu Senga, kwa sababu ni kipenzi chake, ndugu yake, pacha wake. Yeye atakuwa na maumivu zaidi kushinda sisi. Sababu yeye ni mara zote wakitoka tua ya Chakatuchaka, pia ni waasisi wale wa Chakatuchaka, wazee wetu wamesafiri sana Chakatuchaka. Kwa hiyo Senga atakuwa anaumia sana kupitia hili.
Sasa tuseme pole sana kwa msiba.
Shukrani.
It's not a game. It's a rich thing. It's not a game. It's a rich thing. It's not a game. It's a rich thing. It's not a game. It's a rich